Leo wacha tuone vitu ambavyo unapaswa kuachana navyo wakati unahitaji mafanikio ama unahitaji ushindi. Ni dhahiri kwamba kila mwanadamu anahitaji ushindi ama mafanikio katika jambo lake, ila kuna vitu kadha wa kadha ambavyo tunatakiwa tuachane navyo kabisa wakati tunahitaji kuyaona mafanikio hayo. Kitu kikubwa na kitu cha kwanza ni kuachana na visingizio. Tunahitajika tuachane na visingizio kabisa, kwa sababu wakati unahitaji ushindi, visingizio huwa havina nafasi. Kinachohitajika ni kutafuta njia na juhudi ya kushinda vizuizi hivyo na kuvishinda vikwazo hivyo. Kitu cha pili ambacho hutakiwi kabisa kukifanya ni kuhairisha mambo yako ama mipango yako. Kuhairisha ni kukipuuza kitu ulichotaka kukifanya wakati wa utekelezaji wake. Hii ni kwa sababu tu unahisi utekelezaji wa kile kitu ni mgumu mno. Huwa ni msukumo unaokufanya ukahairisha bila hata ya kujali umuhimu wa jambo unalolihairisha katika kutafuta mafanikio yako ama ushindi wa jambo lako. Jambo la tatu ni kuogopa kushindwa. Acha kabisa kuogopa kutokufaulu. Washindi huwa hawaogopi kutokuchukua hatari ama kutake risk katika shughuli zao. Lazima utambue kushinda na kushindwa kunaweza kubadili maisha yako. Watu wanaofanikiwa ni watu ambao wapo tayari na mabadiliko. Si hayo ni mambo matatu tu ambayo unapaswa kuachana nayo wakati unatafuta mafanikio ama unahitaji ushindi katika jambo lako, ila kuna mengi zaidi tunahitaji kujifunza. Basi usisahau kusubscribe ili upate kujionea nakala zetu na tuendelee kujifunza zaidi. Positive mind, positive thinking.
Happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have.